Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Kwa wale Waislamu, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa wale Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hayo
Nani?
kwa hayo salamu, mimi kama Dandrai, the Prime Minister of Bunge la Mwananchi, kwanza mpokee salamu za rais wetu Lawrence Oyugi.
Wanasema ni mvua, mvua.
Ne.
Ya pili mpokee salamu ya patron wetu anaitwa Jaoko Buru. Na ya mwisho mpokee salamu za Rais William Samoei Ruto. Na nikianza, spika amesema vizuri, mimi sijakuja hapa kupiga siasa.
Yes.
Mimi nimekuja hapa, mkiniangalia ni ajenda ya bunge. Ajenda ya kwanza, tunatafuta partnership na Ministry of Health ya blood donation. Tunataka nyinyi wote vile mkiwa hapa mkiwa ambassador. Miss wewe ukiwa mtaa yako una organize watu, tunaenda kufanya blood donation under the office of Honorable Jaoko Buru, the advisor to the president. Na wewe unapata yako kidogo. Sio ni maendeleo? Na mbona mpigi makofi? Ya pili, tuko na proposal na serikali.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Na hii proposal iko under the Ministry of Agriculture. Tunaongelea historia ya food security. Hatuwezi kaa hapa kila siku bila agenda. We must have something to do, si ndio? Na hiyo empowerment kwa ofisi yangu kama Prime Minister, hiyo ndio tunasukuma na Rais Lawrence Oyugi. Na mimi niko na agenda tatu nataka kusema kwa ufupi, Mr. Speaker.
Sema, sema, sema.
Agenda ya kwanza, wakati Lawrence Oyugi alichaguliwa, kuna zile mkakati tuliweka mingi. Na ile mkakati wananchi walikuwa wanasema empowerment. Sisi wenyewe tunaangalia barabara vile tunaweza fikia rais, ili vile wale mlienda Jacaranda wakienda, vile watu wa Westland wakienda wakipewa empowerment. Hii empowerment tunawaambia kila siku, na nilikuwa nasema hapa, rais alisema tunatoka chini tukienda juu. Mimi hata saa hii kuna wengine watapata pikipiki, wengine watapata mkokoteni, wengine watapata troli, wengine watapata zile kazi ile wako nayo profession, si ndio? Na hiyo zote ni hiyo ndio tunaita empowerment. Na hiyo ndio tunakuambia hata mimi tunasukuma karibuni hapa, hata hii mwezi before ishe. Before hii mwezi ishe, nataka hii iende on record. Kuna empowerment utapata hapa mingi sana. Hatutaki tukuje hapa na hata tukiongea na patroni wetu Jaoko Buru, niliwaambia pale ukienda saa 3 asubuhi unapata watu. Ukienda saa 6 asubuhi unapata watu. Saa 8, saa 10, saa 11 hadi saa 12. Na nikamwambia wale si wanakaa kwa sababu kupenda kwao. Ni ile ajira imekosekana. Na yeye mwenyewe akasema na ile uwezo, kwa sababu ule ni mtu anaona rais kila siku na ni kiongozi. Kwa wale nimeona wengine wametembea hapa kwa hizo ofisi watakwambia ule ni mtu anaona rais kila siku because lazima a advise rais livelihood na economy. Ndio akatuambia yeye ataweza vile anaweza. Round hii tulimaliza story handout. Hii story ya handout tulimaliza. That watu wengine wanaenda kwa boardroom kuchukua sijui 100,000, sijui wanaenda kuchukua 200,000, wanakuja wanawapatia hapa 200, sijui 100. Hiyo tulisema imeisha. Na kama kuna wengine bado wanaenda kwa ofisi kuenda kutumia jina ya bunge, hiyo tulimaliza. Sisi tunataka ule kiongozi akikuja hapa, tunataka wale watu wakikuja hapa au viongozi wakikuja, watu waambie wamekuja na empowerment inatoshana ngapi? Watu wangapi wanaandikwa kazi? Watu wangapi wanapewa pikipiki? Watu wangapi wanapewa vitu za kinyozi? Watu wangapi wanapewa vitu za kawo? Si bunge hiyo ndio maendeleo tunataka.
Maendeleo.
Na hiyo ndio tulisema ile wakati tukikampaign lazima tuta transfer ikuwe actual thing.
Ngoja kuongea waende.
Ya pili, nikimalizia Mr. Speaker, mimi nikiwa hapa kama Prime Minister, kuna watu wengine wanasema oh, tulikimbia mara tulifanya nini. Wacha tu tuseme ukweli Mr. Speaker. Unajua hata sisi pia tunatafuta. Ingekuwa mimi nimetosheleza ile mfuko imejaa, singekuwa natembea hapa asubuhi naamka saa 11 asubuhi na nalala saa 6 usiku. Kwa sababu sisi pia tunatafuta na kampeni ilisha na siasa ilisha.
Lazima tujue siasa iliisha. Siasa iliisha na that's why tunajaribu kutafuta zile loophole ili tuangalie vile tunaweza empower.
Wewe.
Mr. Speaker, nimesikia hakuna siasa na nisiniguzie tu kidogo ya William Ruto.
In 1 minute.
Hii ni ya William Ruto sasa. We only have one instruction.
Wewe. Oi. Oya.
We only have one instruction from the president. Kwa sababu sisi tuko kwa kiti na sisi tuna support serikali. We nani?
Wewe, nani?
Hata mimi nakunyoka kukuliko sawa?
Kijana, utakimbia. Utakimbia sasa.
Na unyamaze.
Saa hii. Saa hii. Hiyo nywele tutanyoa. Tutanyoa hiyo nywele.
Tuko na instruction ya William Samoei Ruto. Sisi nikikuja hapa kazi ni kusema tu zile vitu tunafanya. Mimi juzi mtu alikuwa ananiuliza, we Dandrai unapiga kelele tuna support William Samoei Ruto. Tuambie William Ruto amekufanyia nini kama Mjaluo? Na mimi nikamwambia nataka kuhesabia watu vitu kama 10. Lakini hapo kwa bunge mimi nitahesabu 5. Unataka kuniambia Rironi hii barabara kutoka hapa mpaka Total that itakuwa ina hizi hii jam inakuanga hapa that nakuanga karibu 24 hours tukilala hapo nikienda kuona mamangu ushago. Kwa sababu William Ruto anajenga, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo. Unataka kuniambia ile ring road William Ruto anajenga huko Nyanza that inatoka huko Sio Port hadi mwisho wa Migori, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Unataka kuniambia ile vitu tunaona William Ruto akijenga ile barabara ku expand kutoka Kisumu hadi huko Busia, nipinge kwa sababu yeye si Mjaluo? Unataka kuniambia SGR pale itakuwa inatoka hapa Naivasha iende Kisumu iende Malaba, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Unataka kuniambia hizi affordable William Ruto anajenga that ina provide kazi, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Unataka kuniambia kwa sababu William Ruto anajenga stadium that imeandika watu wengi si wa China, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Hii vitu unatuambia siku hizi hizo tulisikia kitambo, kwa sababu hata Uhuru Kenyatta alikuwa rais, na wakati William Uhuru Kenyatta akiwa rais, mimi kama Dandrai na hizi miaka yangu 53, kuna vitu sikuona kwa hiyo hiyo wakati. Hakuna hata stadium Uhuru Kenyatta alijenga hata moja. Saa hii ukienda hata huko Siaya level hospital, saa hizi imepandishwa level 5. Inajengwa na inapambwa na stadium inajengwa pale. Nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Sisi tunawaambia, sisi tuna support maendeleo, Mr. Speaker. Sisi hatuna agenda ya wendazimu kama Gachagua kupiga kelele. Hizo kelele mingi tutakuja kusikia after 2027. Na kwa hayo machache, Mungu akubariki Mr. Speaker.
Oh. Ngoja.